Mwanza, kaniambia dokta, mimi nataka nije popote ulipo uje unisilimishe. Simjui kwa macho, sijamuona, kanitumia message. Wallahi billahi tallahi, na hapa Allah awe shahidi kama nimeongeza neno, Mungu anilaani. Sijaonana naye. Sasa hivi hapa nimepokea message kutoka kwa Sheikh Mwanduke. Kuna mama mmoja anatamani kusilimishwa na mimi, yuko hapa. Kama yupo naomba anyoshe mkono. Yule pale. Maana sikujua mimi, nimeletewa message. Sasa hivi nilikuwa naisoma message kutoka kwa Sheikh Mwanduke. Kuna mama amekuja, yeye anatamani kusilimu, lakini anatamani dokta umsilimishe mwenyewe. Na mimi nasema mama, karibu sana katika Uislamu. Hilo ni jukumu langu, kuchagua dini ni haki yako. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inakuruhusu, vitabu vitakatifu vya Mungu vinakuruhusu. Kwa hiyo una haki na nafasi ya kufanya unachotaka. Muislamu kwa mujibu wa katiba yetu sisi, Muislamu ana haki ya kubaki Uislamu, katiba ya Jamhuri, lakini Muislamu anabaki, ana haki ya kubaki Muislamu. Akiona Uislamu unamzingua, sheria hazitaki, anaweza kutoka. Lakini Uislamu unatoa maelekezo na mafundisho sahihi. Na mwisio kuwa Muislamu kwa mujibu wa katiba ana haki ya kuingia katika Uislamu. Habugudhiwi, hasemwi, haulizwi, hatukanwi wala hashambuliwi. Kwa hiyo mama yetu ameiona haki na ametamani yeye kutaka kusilimu. Hii ni hidaya na faida kubwa katika kituo hiki. Siku ya kwanza ya uzinduzi wake, Mwenyezi Mungu anatengeneza shahada, mtu anasilimu. Sasa nataka niwape siri mliokuwa hamnayo, muisikie. Wakati mtu anatoa shahada, anashahadia kuwa Muislamu, kitu cha kwanza mbingu zinakuwa wazi, kama unavyoona ndani ya mwezi wa Ramadhani au masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Naeleweka vizuri? Yaani wakati mtu anatamka shahada, mbingu zinakuwa wazi. Yaani baina ya pale panapotamkwa shahada na kwa Mwenyezi Mungu kunakuwa hakuna pazia. Mungu anaufungua pazia zote, anafungua vizuizi vyote, panakuwa wazi. Kwa hiyo kichochote kinachotamkwa pale, Mungu hakisubiri kukisikia kwa malaika, anakisikia mwenyewe na anakitolea majibu mwenyewe pale pale. Nachotaka nikwambie, huyu mama wakati anatamka shahada, chagua mambo matatu ya kumwambia Mungu, fa wallahi atakuwa. Chagua mambo mangapi? Wakati mama atatamka shahada, wewe muombe Mungu mambo mangapi? Usijaze maneno mwisho wa siku ukasahau cha kuomba. Hebu kwenye maisha kuwa na tabia ya kuchagua pointi kama tatu hivi, mkabidhi Mungu, ambazo hizo tatu zina conclude vitu vingi vinavyokutesa. Kama Mungu alivyosema mwenyewe kwa waja wema, alivyoirudia dua ya waja wema waliosema, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Vitu vingapi hivyo? Na hii ndio dua bora Mtume kasema, dua bora kuliko zote ni hii, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tafsiri yake, Rabbana, ewe Mola wetu, atina fi dunya hasana, utupe mazuri mazuri duniani, wa fil akhirati hasana, na uko mbele akhera mwisho utupe mazuri mazuri, wa qina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto. Mambo mangapi? Sasa ukiomba mazuri mazuri dunia, iliyosema mazuri mazuri ya dunia, nyumba iko hapo, mke mzuri yuko hapo, mume mzuri yuko hapo, watoto wema wako hapo, gari ziko hapo, kila kitu, biashara ziko hapo, kupendwa kuko hapo, kuepushwa kuko hapo, kulindwa kuko hapo, maradhi yanaponyeshwa hapo, yani kila unachokijua kizuri duniani ushakiomba. Wa fil akhirati hasana, yanayofanana na akhera pia yote unayataka. Sasa unataka jannatu naimu, kuwa mwanamume mwanamke bora, ukiingia peponi uwe na macho makubwa kaa kikombe, uwe na chuchu kaa konzi la msumari, yani yote hayo naomba Mungu akuwekee hivyo, maana peponi haingii mzee, tuambizane vizuri, wazee peponi hawaingii. Mungu hana pepo ya wazee, tuelewane. Mungu hana pepo ya nini? Mungu hana pepo ya wazee. Wazee peponi hamwendi. Unajua Mungu atafanya nini? Siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa, wakati wa kufufuliwa kila mtu atafufuliwa kwa umri aliyofia. Yaani umekufa na miaka 9 utafufuliwa na umri ule ule. Umekufa na miaka 500 utafufuliwa na umri ule ule. Umekufa na miaka 900 utafufuliwa na miaka umri ule ule. Baada ya kuhukumiwa, yani mema na mabaya yakapimwa.
Mkaonekana mema ni haya na mabaya ni haya, Mungu atabadilisha umri wa watu wote. Mtarudi umri wa miaka 33, umri aliondokea Yesu duniani. Ule umri Yesu kapaa nao mbinguni ule wa miaka 33 ule ndo watu wote watasimama na umri huo. Wa motoni watakwenda kula adhabu na miaka 33. Maanake unakula adhabu kwa kijana, ngozi ikibabuliwa ikirudishwa tena ya miaka 33 unakula mkongoto. Lungu linapigwa miaka 33 unakula mkongoto. Na wapeponi nao watakuwa miaka 33. Kwa hiyo watoto wadogo watasukuma umri juu mpaka miaka 33, wazee watasukuma umri chini mpaka miaka 33, alafu wote mtakuwa kijana. Sasa miaka 33 ya peponi sio miaka 33 ya duniani. Miaka 33 ya duniani watu wana mvi. Mkuu wa duke ana miaka 33, lakini kidevu kina mvi, kichwa kimejaa mvi. Mdogo wangu wa mbali huyu, mimi ndo kwanza zimeanza hizi hapa, na siku hizi mwambia wake zangu naziacha, na mimi na fahari kupata mvi. Sasa miaka 33 sio kama ya huyu kachoka hivi. Miaka 33 ya wakati huo itakuwa kama ya Mustafa Takiyu, kijana mrembo mtanashati, au Sheikh Ahmad vile, umri mdogo mdogo. Miaka 33 ya binti leo duniani keshanyonyesha watoto 11. Kama hajapata jeki maisha hayaendi. Miaka 33 ya leo. Lakini miaka 33 ya peponi, ndugu zangu, binti ana chuchu kama konzi la msumari. Yaani akivaa sidiria, kwanza sidiria ya nini? Nguo za hariri zitakuwa zinatoboka zenyewe kwa nyonyo. Hatari. Peponi kuna raha ndugu zangu. Yaani kama mtu ni Mungu anipe pepo ya Rabbi, na mimi ninavyopenda wake wazuri. Mimi sina mke mbaya jamani, alhamdulillah. Kwa kuchagua nimejitahidi, na mkitaka kuamini ngoja vifaa vyangu vikianza kuja ndio mtajua. Mimi sinaga wabaya. Yaani sasa kuna watu watauliza, sasa Dr. Sulle wewe ukawa unaoa wazuri tu, wabaya wanaolewa na nani? Si wanajengezana na wabaya wenzao. Wewe ushawahi kusikia wapi gari bovu linasukumwa na gari bovu? Inawezekana kweli gari bovu lisukumwe na gari bovu? Mimi mwenyewe mbaya, ni wewe mbaya, tutaangaliziana wapi uko ndani? Nipate mzuri mrudishe roho, mimi maisha yaende. Na wewe naye tafuta mzuri, ukijiona mzuri tafuta mbaya, bovu linasukuma lazima. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna siri kubwa sana wakati mtu anasilimu. Kuna siri kubwa sana wakati mtu ana silimu. Kila mmoja amwambie Mwenyezi Mungu shida yake. Tumeelewana sasa? Nikimaliza hili la kumsilimisha huyu mama, nitawaambia sasa what is next, nini kinafuata. Na hapo ndo mjiandae kuona faida za Islaah Islamic Dua Center Mbeya. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kuonyesha nguvu ya Mwenyezi Mungu kupitia kituo hiki cha dua. Tuseme inshallah. Maana ile habari ilikuwa rasha rasha, yaani ile hata si rasha, yale ndo mawingu yalikuwa yanatunda ya mvua. Sasa tunaanza kudondosha matone, ipo siku itaanguka ile mvua yenyewe, ndio mtasema wale waliokuwa wanasema tusiende walikuwa na nia mbaya na sie. Jana nilipata mtu mmoja anambia, "Dokta, nilikuwa na kiongozi mmoja wa Kiislamu ananiuliza vipi uko hamkupigwa virungu?" Yaani kumbe tulipangiwa pale mkutanoni tuje tupigwe virungu. Inna lillahi, eti tupigwe virungu kisa nini? Oh, hao wamefanya mkutano hawajaomba kibali BAKWATA. Mimi nataka niwape siri. Mwaka 2021 mimi nilikuja hapa mwezi wa 11 na Mungu shahidi. Niliandika barua tena na barua ya mufti. Barua ofisi ya mufti nilipeleka baraza mkoa na wakaninyima kibali. Sana nisema hili ili mjue, na wallahi nitaishtaki kwa mufti, nitafika. Walininyima kibali. Sababu alizozitoa, naangusha watu, naweka watu uchi hadharani. Alikuulizeni nyie, tulifanya mkutano pale, kuna mtu aliwekwa uchi pale? Kuna mtu kavuliwa nguo pale? Kuna mtu kashikwa shikwa pale?
Watu wanajenga fitina hazina kichwa wala miguu. Yaani watu wanajenga fitina hazina kichwa wala miguu. Nani kavuliwa nguo pale? Nani kawekwa uchi? Nani kashikwa makalio pale? Nani kaguswa nyenyo lake pale? Yaani mtu anakutukana tu, anakutafutia sababu tu. Sasa inaonekana ulipangwa mpango hata polisi wasitupe kibali. Marufuku kupewa kibali. Na tulipata ugumu kweli. Katibu wangu kuna wakati alikuwa anafokeana na mkuu wa polisi wa wilaya, sitoi kibali, mtavunja amani. Tunavunja amani wapi? Umejuaje tunavunja amani? Una gesi? Lakini nzi alisema ukiujua huu na ujua huu. Wewe ukijua ya mbele mimi najua ya nyuma, ukijua ya nyuma mimi najua ya mbele. Tulipewa masharti ambayo nilimwambia katibu, ukienda BAKWATA kibali upewe. Mimi na ukweli najua. Kwa sababu mimi najua hapa kuna miaka mitatu Mbeya mkutano haujawahi kufanywa. Niambie ninyi, miaka mitatu iliyopita kuna mkutano ushafanyika Mbeya? Kwa nini haufanyiki? Mbona Wakristo wanafanya? Kwa nini Wakristo wafanye nyinyi msifanye? Kwa nini?
Watumwa wao wanawatumikia.
Mimi nikagundua hapa njia ya kufanya ni mimi sasa usule wangu ufanye kazi. Alhamdulillah. Taarifa tu. Dakika 2 na kibali iki hapa, nendeni mkaendelee. Na nimetaka kuwahakikishia Waislamu wa Mbeya na wasio Waislamu, sisi ni watu salama. Hivi mimi niwe na mambo ya longolongo kwa nafasi nilionayo, serikali isinijue? Serikali ilivyo na intelligence kiasi hicho, mimi niwe na mambo ya longolongo, serikali isinijue kweli? Mimi nije hapa kuvunja amani, serikali isinione? Na navunja amani natafuta nini? Mimi mtu wa dini, CCM wangu, Chadema wangu, Kafu wangu, TLP wangu, vyama vyote vyangu. Kwa sababu hapa mko vyama tofauti hapa. Uongo kweli? Kuna vitu unaviona kabisa, mtu anafika mahala anakutegea tu mpira wa jiwe. Lakini walilahi alhamdu, tukafanikiwa, tukapata kibali, tumefanya na Mungu ameleta nuru. Vijana wangu wakaniambia, Dokta, Mbeya panahitaji jitihada. Madhali umepaweza, fungua kituo, watu wasaidiwe. Sasa taarifa nilizonazo, watu wanakatiwa kufanya dua hapa kwa sababu wataomba dua za bei rahisi, na kuna watu hizo dua ndio shughuli zao za maisha za kila siku. Sasa riziki si anatoa Mungu? Riziki anatoa Mungu. Hakuna mtu anamvuta mwenzake kwa kamba. Kwani Mbeya hii mko nyie tu hapa? Si wako watu wengi, lakini mmekuja nyie, ndio Mungu riziki yangu amekadiria nikuombeeni dua. Nataka tuliwaambie Islah Islamic Dua Center ni kituo salama, kinatambulika na uongozi wa mkoa huu. Taarifa zetu mkuu wa mkoa nazo, mkuu wa wilaya nazo, mkuu wa polisi wa mkoa nazo, afisa usalama wa taifa wa mkoa nazo, afisa usalama wa taifa wote wa mkuu wa wilaya wanazo, timu zote za usalama wanazo, wanajua tuko hapa mahala salama. Hatuna kitu kibaya tunafanya zaidi ya kutangaza la ilaha illa Allah. Nchi hii inaendeshwa kwa katiba na watu wa dini ndio watu muhimu katika jamii. Sisi tunalinda doria katika mioyo, hatulindi doria kwa kutumia mtutu wa bunduki. Watu wamekaa hapa, tumesitisha vitu Jumamosi ya leo, Jumapili ya leo. Kuna watu wangekuwa kwenye pombe, kuna watu wangekuwa gesi wanazini, kuna watu wangekuwa wanaiba, kuna watu wangefanya kadha wa kadha, lakini kwa kuwa mtu anajua anapata kesho yake, kuna appointment nyingi kaziacha, zingine nzuri, zingine mbaya, lakini watu wameziacha, wameshiriki hapa. Hiki ndio kituo cha kutiwa nguvu. Lakini sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe na vya kwetu. Ifike mahali mtu akija aseme na Waislamu nao wapo, hata kama Mbeya tuko 20, lakini ile athari ya Uislamu ionekane. Mimi nakwambieni, wakati nimekuja Mbeya mwaka 2004 kulikuwa na misikiti mitano Mbeya mjini, kama sio minne, na makanisa 1880. 2004 mimi nakuja Mbeya mara ya kwanza. Leo kuna misikiti mingapi Mbeya? Nani anaweza kusema hakuna mchango wangu kuwepo kwa misikiti na Uislamu Mbeya? Nani anaweza kusema? Labda uwe mgeni.
Mimi nilipiga kambi miaka 2 Mbeya, nafanya kazi ya dini. Jakaya anaondoka, anakuja Magufuli, mimi nafanya kazi ya dini Mbeya. Na kipindi cha Jakaya nilifanya kazi ya dini Mbeya sana sana. Nakumbuka wakati ule, ndio maana tumepanga dua ya kuwarehemu baadhi ya watu. Wapo watu lazima tuwakumbuke. Mtu mmoja mwenye Holiday Hotel zamani alikuwa akiitwa Kasamia, Sambone Kasamia. Huyo mtu alifikia mahala alitoa vyumba katika gesti yake vitatu ambavyo mimi nilikuwa nafikia bure hata nikikaa miezi 6. Mungu amrehemu huyo mtu. Lakini mtu mwingine Adam Kasenga, shekhe wa mkoa huu, alikuwa ananipa ushirikiano. Yule mzee alikuwa anafanya kazi serikalini, kama ni manispaa, kama ni wapi, lakini nakumbuka yule mzee alikuwa anavunja vikao vya ofisi, anakuja kunipokea, tunajadili namna ya kutangaza dini mkoa huu bila ya kuleta vurugu, na ndio ikawa sababu ya kusilimu kijana aliyekuwa anaitwa Mchungaji Mwashilindi. Mnamkumbuka? Marehemu Mwashilindi, mnamkumbuka? Alisilimu mkononi kwangu, nani asiyejua hilo? Kazi aliyofanya Mwashilindi nchini, nani ajui mkoa huu? Na kumsilimisha Mwashilindi ndio kulimpelekea kumsilimisha babake mdogo Mwashilindi Mbeya, wapi kule Tunduma. Yule mzee mpaka leo si hata yuko wapi, kapigwa fitina za hatari, mchungaji aliacha kanisa yule. Lakini Mbeya hii tulifanya kazi ya dini kubwa sana. Lakini mtu mwingine ambaye siwezi kumsahau, mwanzoni kabisa wakati tunaanza mikutano, alikuwa mhasibu wa kambi ya JKT Itende. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Jarufu Makoti. Sasa hivi yuko
Amekufa.
amefariki.
Amefariki Songea, amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wataja watu ambao walinisapoti wakati huo. Mtu mwingine alikuwa anatusaidia, mzee mmoja anaitwa Sambode Kaseko.
Naye alifariki.
Sambode Kaseko alikuwa anafanya kazi Umoja wa Mataifa, alikuwa anatendesha Land Cruiser na alikuwa na gari ya kazini Land Cruiser, dereva wake alikuwa mwanamama binti, na alikuwa anafanya kazi.
Rehema amefariki.
Hao ndio alikwenda kujenga msikiti wa mwanzo sana.
Sawa sawa.
Ndio watu walijenga msikiti wa mwanzo sana, ndio misikiti ya mwanzo baada ya sisi kuja hapa kuhamasisha kazi ya dini. Alikuwa anafanya kazi ARM. RM. Nataka nikukumbusheni watu ambao nimefanya nao kazi hapa na wakumbuka mimi. Baadaye tukapata watu kama kina Mzee Mwenesi, kina Adam Safari, au watu wametusapoti sisi kwenye kazi ya dini. Miaka ile Sulle nakuja na basi, sina hata gari. Ndugu zangu, Mbeya hii ina historia. Mkutano wa kwanza nakumbuka tulifanya chini pale. Itende JKT kulia kushoto kunaitwa nini? Nzovwe. Nakumbuka pale tulifanyaga mkutano, tulikuwa tunajadili mada gani kuhusiana na Bwana Yesu. Waislamu walikuwa hawazidi 25, Wakristo zaidi ya 150. Kuna pointi moja nilitoa, tukasema takbir. Kuna mama mmoja alikuwa na jilbabi kavaa kama mama pale na nikabu, aliruka mpaka juu ile kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ingia kwenye hiyo video utaona. Nataka nikwambieni hii kazi ya dini tumefanya kazi kubwa sana. Huyu mama anayezungumza, Mrs. Kasenga, marehemu Kasenga, Bi Fatma, mamangu huyu ametupa ushirikiano sana wakati anafanya kazi serikalini pia akiwa hapa. Mimi mzee Kasenga nilikuwa nakwenda kula kwake. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi ya dini hapa, mzee Kasenga ananiambia mahali fulani usiende kula, mahali fulani usiende kula, mahali fulani usiende kula, ukizidiwa njoo ule nyumbani. Yule mama mimi ndo alikuwa ananipikia chakula kwake na kwenda kula. Ndio niko salama. Huu mkoa una historia kubwa na mimi kutangaza dini. Ndio nilifungua milango ya awali ya kuwa Waislamu angalau na wao kumbe dini yao ipo na ina vitu vizuri, watu walikuja kuvijua hapo. Sasa pale nilipojenga naweza kupabomoa kweli? Yaani leo nije nivunje amani nchi? Wewe unajua historia yangu unaisikia, navunjaje amani sasa?
Lakini watu waliambiwa mtakwenda kupigwa virungu. Eti jana mtu mmoja anauliza, hivi polisi hawakuja kukupigeni huko? Polisi watupige? Watupige, tumekosea nini? Tumekosea wapi?
Wameua Waislamu Mbeya, umekufa baba.
Ndugu zangu, nataka tuliwaambie kwamba tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja, usiyemtaka kaja. Yaani ndio Kiswahili changu, tukasema hivi Mbeya mpaka tuelewane. Usiyemtaka alafu tarehe 12 na 13 mwezi wa 10 uwanja utajaa, hakuna mtu pa kukaa hapa, tuseme inshallah. Kuanzia leo tunahamasishana dua ya tarehe 12 na 13 mwezi wa wewe kuwa balozi wa kwanza wa kualika watu katika dua hii. Dua kubwa sana inakwenda kufanywa na wallahi mtafurahia. Siku mbili hizo kuna vitu vya maana vitafanyika. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah.
Inshallah.
Dua hii natamani iwe ya aina yake sana. Natamani iwe ya aina yake sana. Kwa sababu ni dua itakayokwenda kufanyika asubuhi mpaka saa 7. Natamani iwe ya aina yake sana. Mtafanya nini nitawaambia baadaye, lakini nataka iwe dua kubwa sana. Tuseme inshallah. Cha msingi ni kusikiliza redio zetu za Mbeya kwa sasa. Matangazo, redio yetu ya kwanza inayotangaza na sisi ni redio gani? Frequency yake ngapi? 91.3. Tuseme inshallah. Na Mungu akipenda, kuanzia kesho Jumatatu tutakwenda na ile redio nyingine inaitwa nini? Access Radio 101.9. Tumeelewana sasa?